Niwakumbushe tena, tutaitikia mahujaji katika matumaini. Jubilei 2025. Mahujaji katika matumaini. Mama Maria, mama wa wote. Kwa upekee wa siku ya leo, nikisema Mama Maria mtasema mama wa Mungu. Mama Maria, mama wa Mungu. Leo tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka mtakatifu wa Bwana wetu Yesu Kristo wa 2025. Herini ya mwaka mpya. Ndugu zangu, tarehe 1 mwezi wa kwanza 2025 tunaungana na ulimwengu mzima kusherekea mwaka mpya. Na kwa Kanisa Katoliki ulimwenguni pote, parokia zote zimefanya uzinduzi wa jubilei kuu miaka 2025 tangu Kristu uanze, tangu Bwana wetu Yesu Kristu awepo duniani. Matukio tunayoadhimisha leo, tukio kubwa kabisa ni sherehe ya Bikira Maria mama wa Mungu. Kila tarehe 1 ya mwezi wa kwanza kila mwaka, Mama Kanisa Mtakatifu ameiweka rasmi tuweze kuadhimisha fumbo hili la sherehe kubwa ya Bikira Maria kuwa ni mama wa Mungu. Kwa neema ya Mungu, tarehe hiyo hiyo 1 ya mwezi wa kwanza tunaposherehekea sherehe ya Bikira Maria mama wa Mungu, kanisa likaona iwe ni siku maalum ya kuombea amani dunia, kama ujumbe wa malaika unaosema utukufu juu mbinguni na amani duniani. Kumbe tunaombea amani dunia siku ya leo, tunaombea amani dunia. Wapendwa, tunapoanza mwaka huu mpya, naomba tutafakari kwanza neno la Mungu, masomo tuliyosikia leo. Somo la kwanza, wimbo wa katikati ambao ni Zaburi, na somo la pili vinatualika tunapoanza mwaka huu mpya na tunaposherehekea sherehe ya Bikira Maria mama wa Mungu, kila mmoja wetu, kila mmoja achote baraka, kila mmoja achote baraka za Mungu. Tuombe baraka na neema ziwe pamoja nasi katika mwaka huu mpya. Tuanze mwaka huu kwa baraka, tuishi mwaka huu kwa baraka, tukaumalize mwaka huu kwa baraka, na hatimaye tukafike mbinguni kwenye baraka zote. Tunaalikwa kuomba baraka kila mmoja, na ndiyo maana ya sherehe hizi. Somo la kwanza, ndugu zangu, mambo yote ambayo yapo hapa duniani ni ya kupita tu, na yote tunayapata kwa sababu tupo duniani. Ila ombi kubwa kila mtu analopaswa kuliomba ni kuwa na Mwenyezi Mungu. Baraka ambazo wanaagizwa makuhani kuwaombea Waisraeli ni kuwaombea watu hawa wawe na muunganiko na Mungu daima, Mungu awe anawalinda daima, wawe wanauona uso wa Mungu katika nyakati zote. Katika nyakati za furaha wauone uso wa Mungu, katika nyakati za shida na taabu wauone uso wa Mungu, katika magonjwa wauone uso wa Mungu, katika mateso wauone uso wa Mungu, katika changamoto za maisha wauone uso wa Mungu, nyakati zote wauone uso wa Mungu. Wanaalikwa hawa makuhani kuwaombea watu wauone uso wa Mungu, wapate ulinzi wa Mungu. Na ndiyo hata Mtume Paulo anapowaandikia hawa Wagalatia, Wagalatia walipokea imani ya Kikristu, walibatizwa wakawa Wakristu, lakini walifikiri kwamba kubatizwa na kuwa Wakristu Basi shida zote hazipo, kwa maana wamepokea neema ya Mungu. Kwa bahati mbaya au bahati nzuri, wakashangaa wanaendelea kupata mateso, misiba inaendelea kuwepo, magonjwa yanaendelea kuwepo, wakaanza kukata tamaa, wakaanza kurudi nyuma. Ndipo Mtume Paulo anawaandikia hawa Wagalatia kuwatia moyo na kuwakumbusha kwamba ulipotimia wakati wa utimilifu wa nyakati, Mungu alimtuma mwanaye wa pekee ulimwenguni ili aje kuukomboa ulimwengu. Na akasema alimtuma mwanaye ambaye alizaliwa na mwanamke. Huyu Mungu tunamfahamu katika fumbo la Christmas, na tupo kwenye oktava ya Christmas, oktava ya Noeli, oktava ya kuzaliwa Bwana. Tunatambua kwamba huyu Bwana alitabiriwa na Nabii Isaya kwamba ni Imanueli, na Imanueli maana yake ni Mungu pamoja nasi. Kumbe Mtume Paulo sasa anawakumbusha hawa kwamba msijione mko peke yenu. Huyu Mungu alitumwa wakati wa utimilifu wa nyakati, alizaliwa na mwanamke akakaa pamoja nasi, yuko ndani yenu, yupo kati yenu, yupo katika mazingira yenu. Kwa nini mfe moyo? Na kwa bahati nzuri, kwa neema hiyo ya Mungu kuwa pamoja nasi, huyu Imanueli aliyezaliwa ametufanya sisi kuwa wana wa Mungu. Tena anasema, anaendelea zaidi kwamba tumekuwa warithi, warithi wa neema za Mwenyezi Mungu. Anapoongelea kwamba warithi wa neema, kwamba ndugu zangu, yule mtoto ambaye ameandikiwa urithi, mwenye haki ya kurithi ni mtoto yule ambaye yupo katika ile familia, anakuwa na haki zote, kwamba na sisi tumekuwa na haki zote kupitia huyu Mungu pamoja nasi. Kumbe baraka za kwenye somo la kwanza na kwenye wimbo wa katikati ambazo makuhani wanawaombea watu wa Mungu, wanawaombea watu wa Mungu ili wawe na baraka hizo, wawe na Mungu pamoja nao, wasijione wapweke. Ndugu zangu, hatuko wapweke, Mungu yuko pamoja nasi, amekaa kwetu. Kumbe mwaliko ni kwamba kila mmoja ampokee huyu Mungu, kila mmoja akubali Yesu Kristo azaliwe ndani yake, Mungu pamoja nasi. Na kwa bahati nzuri na ya pekee sana, huyu Mungu akaona asiwe nasi tu hivi, akaona awe ndani mwetu, akajifanya kuwa chakula ili tumle. Ndio maana hata kuzaliwa kwake hakuzaliwa sehemu tu hivi, alizaliwa sehemu ya kulishia ng'ombe, sehemu ya chakula, sehemu ya mlo, sehemu ya msosi wa ng'ombe, mle ndo alizaliwa mle, kwamba yeye mwenyewe ni msosi, kwamba watu watakula na wakimla atawaingia, kwa maana kila chakula kinameng'enywa. Damu yako inatengenezwa na chakula, nyama zako hizo zinatengenezwa na chakula, nywele, kila kitu na mifupa yote inatengenezwa na chakula, kwamba huyu Bwana huyu amekaa pamoja na kila mmoja ambaye anamla, anampokea. Ndio maana tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu. Nilipokuwa na tafakari hili na wimbo mmoja ukanijia, nikapenda kuimba, tawaimbia kidogo japokuwa sio mwimbaji mzuri. Yesu asante sana, Yesu asante sana, Kujua asante sana, Yesu asante sana, fanya chakula, kujifanya chakula, tulete ashibe alama ya pendo. Kumbe baraka ambazo tunaambiwa kwenye somo la kwanza na kwenye wimbo wa katikati, na baadaye Mtakatifu Paulo anawaambia Wagalatia, huyu Yesu amekaa pamoja nasi, baraka za Mungu zipo pamoja nasi. Kumbe tuwe na matumaini, tusikate tamaa hata mara moja. Na kwa bahati nzuri, kama mlivyosikia vitikizano vya jubilei hii kwamba huu ni mwaka mtakatifu, kwamba Wakristo wote sisi ni maujaji, sisi ni wasafiri hapa duniani. Na kwa kuwa ni wasafiri hapa duniani, tumaini letu ni moja tu, ni Kristu. Hili ndio tumaini letu. Nyakati za shida, tumaini letu ni Kristu. Nyakati za furaha, tumaini letu ni Kristu. Kristu huyu ni tumaini letu. Tusikate tamaa hata mara moja, tumtazame huyu Kristu. Na tukiwepo duniani, tuwe na uhakika kabisa kwamba lazima tupate mateso, lazima tushiriki mateso.